Baba, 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 baba.
Mtoto ni zawadi, zawadi ambayo Mungu hubariki viumbe wake, ambayo huwapatia furaha na amani ndani ya nyumba. Lakini wasiobarikiwa zawadi hiyo hukosa furaha na vicheko ndani ya nyumba. Huzuni hutanda katika maisha yao. Waswahili husema furaha ya nyumba ni mtoto. Mwaka 1984 mkoani Shinyanga, sauti ya mtoto ilisikika na kupenya ndani ya masikio ya watu kwa mwanamama Flora Mutegoa na mwanababa Charles Kanumba. Zawadi hiyo ilileta furaha si kwa wazazi wake tu, la hasha, bali kwa watu wengi sana katika ulimwengu wa filamu ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 1984. Mtoto akaitwa Steven Charles Kanumba. Steven alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Bugoi. Huko ndiko kipaji chake kilianza kuonekana. Aliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Mwadui na baadaye kuhamishiwa Vosa Mission Secondary School. Steven alijiunga kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Jitegemee iliyopo jijini Dar es Salaam. Miaka ya 1990, Kanumba alianza rasmi shughuli zake za kuigiza, ambapo alifahamika zaidi mwaka 2002 mara tu baada ya kujiunga na kundi la sanaa ya maigizo almaarufu Kaole Sanaa Group. Kanumba alijibebea umaarufu nchini Tanzania. Alikuwa kipenzi cha watu wengi na alikubalika takriban nchi zote za Afrika Magharibi ikiwemo Nigeria. Pia wa Nigeria walipendezwa na kipaji chake, hivyo walishirikiana naye kwenye filamu kadha wa kadha ikiwemo Datu Lagos na She Is My Sister. Lakini pia alishirikiana na waigizaji wenzake nguli nchini Tanzania kwenye movie mbalimbali kama Johari, Vincent Kigosi almaarufu Lei, Lulu, Irene Uwoya, Wema Sepetu, Rose Ndauka, Aunty Ezekiel na kadhalika. Na hizi ndiyo filamu alizoigiza katika enzi ya uhai wake. A Point of No Return akiwa na Wema Sepetu pamoja na Mahsein Hawad. The Lost Twins akiwa na Lucky Peter, Elizabeth Michael na Susan Lewis. Village Pastor akiwa na Aunty Ezekiel, Orphan akiwa na Irene Uwoya pamoja na Vincent Kigosi na nyinginezo kama Penina, Close My Sign, The Stolen Will, Magic House, Big Daddy, Uncle JJ na kadhalika. Siku zote vizuri havidumu. Mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2012 Kanumba alifariki dunia. Ama kweli hakuna marefu yasiyo na ncha. Lakini wema hauozi. Wema alioonesha Steven Charles Kanumba kwa kufanya watu waburudike kwa filamu zake nzuri zenye mafundisho na uchekeshaji ndani yake ulilipwa, tena ulilipwa haswa. Msiba wake ulihudhuriwa na watu takriban 30,000. Ndani ya msiba huo kulikuwa na watu mashuhuri mbalimbali. Na zawadi hiyo tuliopewa Watanzania kiujumla ikaishia hapo na kuzikwa katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na misemo ikazuka mingi sana kuwa Kanumba kafa na Bongo Movie yake. Je, kuna mtu ataziba pengo la huyu jamaa? Kwa upande wangu sifahamu, ila sijui kwa upande wako wewe.